Sehemu ya 48. Wakati mwingine tunapaswa kuvuta subra na sio kukurupuka tu. Unafahamu fika upo ugenini, unaondoka kwa wenyeji wako kwenda sehemu usiyoifahamu. Ndio hivyo sasa, mtu unaishia kwenye matatizo kama kugongwa na magari barabarani. Hata kama una uchungu kiasi gani, watakiwa kuvumilia hadi upewe mwongozo na wenyeji wako. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jan Darvis na kusimuliwa kwako nami Modoti ama Modotifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 48, tujikumbushie sehemu ya 47 tulipoishia. Sehemu ya 47 tumeona Mama Alex akiwa ameishia kugongwa na pikipiki na Mama Maria pamoja na Maria wakiwa hawajui Mama Alex kaenda wapi. Na kwa upande wa Modo Teddy naye hakufanikiwa kwenda kanisani kuimba. Hivyo wakati Maria na Mama Maria wanatoka kanisani, Maria aliona anapigiwa simu na Modo Teddy. Je, alikuwa anataka kumpa ujumbe gani? Kujua yote haya, endelea na mimi Modoti ama Modotifa kujua nini kiliendelea. Mama Alex alifikishwa kwenye hospitali ya mkoa wa Tembe akiwa hana fahamu, huku majeraha yakizidi kuvuja damu nyingi. Kawaida siku ya Jumapili huwa hawapokei wagonjwa, ila kwa hali aliyokuwa nayo Mama Alex ilibidi wampokee tu kuokoa maisha yake. Alipakiwa kwenye kitanda cha matairi kisha kupelekwa moja kwa moja wodini. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Wauguzi wachache waliokuwepo walianza kumpatia huduma ya kwanza mgonjwa. Wewe, nenda kamuite Dr. Kirungu ofisini kwake, fanya haraka sana, alisema nesi mmoja akimwagiza nesi mwenzie. Wale wauguzi walijitahidi sana kutoa huduma ya kwanza. Hadi daktari anafika, amekuta majeraha yote yameshasafishwa. Daktari alimpima Mama Alex, mapigo ya moyo yalisikika kwa mbali sana. Akaagiza mashine ya hewa safi kisha kumwekea Mama Alex. Alipomaliza akamtundikia drip ya maji. Ikabidi Dr. Michael apigiwe simu aje kumnyoosha huo mfupa uliotokeza nje kwenye mguu wake, alisema Dr. Kirungu. Sidhani kama tutampata hewani. Kwa maana leo ni siku ya Jumapili, atakuwa kanisani na huzima simu siku nzima, alisema muuguzi mmoja. Mtafute kwanza aje haraka, si unaona huo mfupa ulivyotokeza kwenye paja, alisema dokta, huku akionyesha sehemu ya juu kidogo ya goti kwenye paja, ambapo mguu ulipinda kidogo kutokana na mfupa wa eneo hilo kuvunjika kisha kutokeza kwa nje. Yule muuguzi alimpigia simu Dr. Michael lakini hakuwa hewani. Akajaribu namba nyingine pia haikupatikana. Akajaribu kwa namba ya simu ya mezani, yenyewe iliita tu hadi ikakata. Akajaribu tena, ikaita we hadi ikakata. Dokta hapatikani. Mimi namfahamu yule, anapendaga sana kupiga kinanda. Lazima atakuwa kanisani tu kwenye kwaya, alisema nesi yule aliyeitwa Agnes. Sawa, endelea kumtafuta, alisema Dr. Kirungu kisha kuelekea ofisini kwake. Dr. Michael alikuwa ni daktari mtaalamu wa mifupa. Alikuwa ndiye mkuu wa kitengo cha mifupa na alikuwa ni daktari tegemeo hospitalini pale. Wagonjwa wote waliofika pale wakiwa wamepata mivunjiko mibaya ya mifupa, aidha kwa ajali au kwa kupigwa, wote walishughulikiwa na yeye. Alikuwa ni mtaalamu wa kunyoosha mfupa, kufunga pop, yani muhogo, pamoja na mazoezi ya viungo. Alikuwa kijana mdogo tu, mpole, mnyenyekevu, lakini mwenye akili nyingi na pia msomi. Mbali na kuwa ni daktari, kijana Michael alikuwa na kipaji cha kuimba, kupiga kinanda pamoja na wito wa kuhubiri neno la Mungu. Kila Jumapili alishinda kanisani akipiga kinanda kwenye kwaya yao. Wakati mwingine alihubiri na kuwafundisha neno vijana wengine kanisani pale. Alipendwa na kila mmoja. Vipi dada, umempata daktari? Teddy alimuuliza muuguzi aliyekuwa wodini kumchoma sindano Mama Alex. Hapana, hapatikani hewani, alisema yule nesi huku akiingiza dawa kwenye mshipa wa damu wa Mama Alex. Sasa huu mguu itakuwaje? Teddy alizidi kuuliza, kwa maana kila alipotazama mguu ule ulivyopinda na mfupa ulivyotokeza kwa nje, alihisi uoga wa ajabu. Usijali, daktari atakuja tu dada, alijibu yule nesi kisha kutoka nje. Teddy alibaki mwenye mawazo sana. Alijilaumu kwa nini alimwacha mama yule kuvuka barabara peke yake. Huenda ajali ile isingetokea kama angemshika mkono kwenda kumvusha kwenye eneo la kuvukia watembea kwa miguu. Ningejua ningempeleka tu mwenyewe hadi hospitali. Haya yote yasingetokea. Oh Yehova, mponye salama mama huyu, Alijisemea moyoni Teddy. Alianza kutafuta Biblia yake, hakuiona zaidi ya simu yake ndogo ya Nokia ya tochi. Akakumbuka alikuwa nayo eneo la tukio, lakini hakukumbuka kama alifika nayo pale hospitali au alisahau chini kule barabarani ilipotokea ajali. Akakumbuka kuwa hajatoa taarifa nyumbani kwao pamoja na kanisani alikokuwa na zamu ya kuimba pamoja na wenzie Maria. Akafungua kipochi kidogo cha kuhifadhia simu alichokivaa shingoni. Akatoa simu yake, akatafuta jina Maria, kisha akaipiga. Akaiweka simu sikioni, akaisikiliza inavyoita. Pole, ila umejitahidi kweli mwanangu, Mama Maria alimsifia mwanae. Kabla hajajibu, simu yake ikaita ndani ya mkoba. Akafungua zipu kisha kuitoa. Akatizama kioo kilichoonyesha Modo Teddy calling. Teddy anapiga simu, alisema Maria. Akabonyeza kitufe cha kupokea simu kisha kuweka sikioni. Halo? Amen. Mbona hujafika kanisani na wewe? Yaani nimepata tabu kuimba peke yako mwenzio leo. Pole sana. Ni tatizo gani hilo? He, ajali. Humfahamu? Kwa nini? Da, kijijini. Ungemvusha. Hupo hospitali gani? Ya mkoa. Ndiyo, unapafahamu, si pale Tembe? Sawa, ngoja nikapike, nitaleta chakula, okay? Maria alipomaliza kuzungumza na simu, mama yake alimuuliza kwa shauku. Vipi, Teddy amepata ajali? Hapana, ni mtu mwingine alikuwa akimuelekeza namna ya kuvuka barabara. Lakini yule mtu hakuelewa, ndipo akagongwa na pikipiki, alijibu Maria. Itabidi twende huko hospitali tukamuone, alitoa wazo mama Maria. Na kwenda kupika kwanza ili tumpelekee na chakula. Halafu huyo mtu hata amfahamu kasema. Ametoka kijijini sijui wapi, alisema Maria. Itakuwa ni mgeni na afahamu sheria na alama za usalama barabarani, alisema mama Maria. Itakuwa hivyo. Na siku hizi magari mengi, madereva walevi, wenye pikipiki ndio kabisa wanatumia mwendo mkali sana. Ndio maana ajali haziishi, alisema Maria. Ni kweli mwanangu. Kama pale kwenye mzunguko wa magari tulipopita asubuhi, kulikuwa na watu wengi sana. Lazima kulikuwa na ajali pale, alisema mama yake Maria. Mama mkubwa naye sijui ameenda wapi, alisema Maria. Huyo hawezi kwenda mbali, atakuwa tu maeneo ya pale pale mtaani. Tena tunaweza kumkuta amerudi ndani, alisema mama Maria. Ataingiaje na tumefunga mlango na kufuli mama? Aliuliza Maria. Geti anafahamu jinsi ya kulifungua, labda mlango wa ndani, kwa kuwa kuna kufuli. Hata hivyo, hatakaa kwenye maua kutusubiri, mama yake Maria alisema. Walitembea kwa miguu hadi kufika nyumba wanapoishi. Maria akafungua geti wakaingia, wakaongozana hadi mlango mkubwa, wakaufungua kisha kuingia ndani. Mama Maria aliingia chumbani kwake kupumzika. Maria yeye alibaki sebleni, akachukua gazeti lenye habari ya Alex kisha kuanza kulisoma. Alisikitika sana baada ya kumaliza kusoma habari ile. Moyo ulimuuma kwa maana alikuwa akimpenda sana Alex, japo hakuwahi kumweleza swala hilo, akihofia kuvunjika kwa urafiki wao wa muda mrefu sana. Moyo wake ulianza kumchukia binti aliyokuwa kwenye picha ya gazeti ile. Akakumbuka Alex aliwahi kupita naye pale wakati wakielekea kijijini Igumbi kwa lengo la kumtambulisha binti yule. Alikumbuka vizuri sana sura ya binti yule, isipokuwa ni jina tu ndio alilolisahau. Maria aliamini ni chanzo cha matatizo yote ya Alex ni binti huyo kwenye picha. Alitazama kwa jicho kali picha ile ya Adela. Nikienda hospitali nitamtafuta na Alex nimuone. Wameandika kalazwa hospitali ya mkoa wa Tembe. Nitampata tu Alex wangu, alisema Maria, kisha kuelekea jikoni kuanza kupika chakula. Alimenya viazi mviringo pamoja na ndizi. Alipomaliza kupika, aliandaa chakula cha mezani na kingine kwenye hotpot kwa ajili ya kumpelekea mgonjwa wa Teddy kule hospitali. Huyu mama hadi muda huu hajarudi, itakuwa amekwenda wapi? Mbona anaanza kunipa wasiwasi jamani, alisema mama Maria. Yawezekana kabisa ametoroka au amechanganyikiwa kutokana na matatizo ya mwanae Alex, alisema Maria. Sasa huu mji mkubwa, tutamtafuta, tutampata wapi? Sisi wenyewe hatujawa wenyeji sana hapa mjini, alisema mama Maria wakiwa wanakula chakula. Twende kwanza huko hospitali, tutamwona na Alex tujue hali yake. Kisha kesho tutoe taarifa kwa upotevu wa mama Alex kituo cha polisi, Naamini tutampata tu mama, alisema Maria. Hapo itakuwa vizuri. Yaani nimekosa raha ghafla. Kwa maana nilijua atakuwa tu jirani hapa. Sasa hadi muda huu hajarudi. Ni tatizo kabisa. Tumuombe tu Mungu tumpate, alisema Mama Maria. Walipomaliza kula, walijiandaa wakaanza safari ya kuelekea Tembe Hospital. Walitumia muda mchache tu wakawasili hospitali, kwa kuwa walitumia usafiri wa taksi iliyowafikisha hadi mbele ya geti la hospitali. Baada ya kushuka kwenye taksi, Maria alimpigia simu Teddy kumjulisha kuwa wameshafika hospitalini pale. Teddy alitoka hadi getini ili kuwapokea Mama Maria na Maria. Alipofika getini, walipokeana na Mama Maria pamoja na Maria huku wakikumbatiana. Wakasalimiana, kisha Teddy akawaongoza hadi ndani ya wodi aliyolazwa mama yake Alex. Ni humu, karibuni sana, alisema Teddy huku akisukuma mlango wa chumba alicholazwa mama Alex. Asante, walijibu kwa pamoja Mama Maria na mwanae Maria. Pole sana Teddy, alisema Maria huku akisogea upande wa kichwa kumtizama mgonjwa yule aliyelala kimya akipumulia mashine ya oxygen. Mama yangu, alishtuka Maria punde tu alipotazama uso wa mgonjwa yule. Teddy na Mama Maria wote wakamtizama Maria aliyejishika kichwa. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Maria ameshtuka, na hiyo ni kutokana baada ya kumuona Mama Alex. Je, ni nini kitatokea? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Jan Davis na kuandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.